Karibu, leo tunajifunza jinsi ya kuseti kinanda Yamaha Electone D85. Kinanda hiki kinafanana na vile vinanda vingine kama C55 na C605, ni jamii moja. Kwa hiyo kama vile unaviweza hivi, hiki pia kinakuwa rahisi zaidi. Kama unavyoona hapa kuna sehemu zimeandikwa attack length, attack. Hii ni balance. Hii balance kazi yake ni kuongeza ujazo, sauti inakuwa inasikika. Ukienda juu sauti inasikika kama ni kali, ukienda chini sauti inasikika kama ni low, sio kali sana. Alafu kuna hii sauti nyingine hapa zinaitwa orchestra. Orchestra. Hapo kuna fruit, kwa jina lingine zinaitwa fruit voices hizo. Alafu hapa kuna sehemu inaitwa depth. Hizi ni kuna vibrato, kuna speed, kuna depth na delay. Alafu sehemu nyingine hapa kuna lower keyboard, lower ngazi ya chini kuna lower keyboard ambayo ina fruit voices pia. Alafu mbele huku kuna sauti za pedal. Alafu huku ndio main volume. Hapa ni pedal. Mara nyingi kwenye kinanda hiki watu wanatumia sauti za bass, bass 16 au na 8 zote unaweza ukachanganya pamoja. Okay, tunaendelea. Sehemu ya chini kuna sehemu hapa imeandikwa record blank end, alafu kuna sehemu imeandikwa program, kuna sehemu imeandikwa fingered custom, kuna pedal memory. Pedal inamaanisha unakuja una nani, memory yake ndio hii hapa. Kuna multi bass, kuna sehemu nyingine inaitwa hapa special preset. Ni kama kile kinanda cha FS 30 na vile vingine. Kuna hapa special preset, kuna hapa custom voices. Inamaanisha ukishachagua orchestra hizi, ukimaliza unachanganya na hapa special preset, unachanganya na hizi hapa custom ambazo ni kama nani, hizi ni kama lead. Alafu hapa kuna sehemu imeandikwa brilliant, brilliant na huku mellow. Inamaanisha hiyo sauti za hapa hizi za upper voices ndio sehemu ya kuibalance, kama unataka isikike kali au isikike nyepesi, ndio hapa. Hapa ndio preset ensemble kama kawaida, sehemu ya kuchanganyia zile sauti zote za upper special preset na upper custom voices lower. Alafu hapa ni upper special, hapa ni custom voices, alafu hapa ni upper ensemble. Kukusanya sauti zote za juu unazikusanyia hapo, hiyo hapa ensemble. Alafu hizi nyingine huku ni kuna sustain, kuseti sustain, kinanda kiwe kina decay haraka, kiishi haraka, ukiendelea kusikika ndio hiyo decay. Kuna rhythm chord hizi ambazo tunapiga afu unasikia inalia kwa chini, ndio kama hizo. Alafu baada ya hapo kuna long sustain, kuna long sustain kwa ajili ya kuseti hizi sauti za hapa zisikike sana au zisikike kidogo, ndio hapo. Tunaendelea. Hii ni sehemu ya beat. Hii ni sehemu ya biti. Kinanda hiki kinachanganya biti zaidi ya moja. Kwa hiyo unaweza ukaweka biti hata 6, 8 zote zikalia kwa wakati mmoja. Umesikia kama hapo eh? Umeona? Alafu sehemu nyingine ni ya tempo. Hapa ndio unasetia tempo, hapa ndio unasetia main volume. Alafu hapa ni sehemu ya kubalance. Hiki hapa kina vichwa viwili. Hiki ni cha kubalance, sikiliza. Umeona eh? Hii cha volume. Alafu ukizungusha ili la balance, ili la chini ili la chini ili, simuona huko kuna sehemu inaonesha kikizunguka, hii nyeupe. Hii ndio inaonesha balance. Mara nyingi tunaweka katikati. Ya, kinanda hiki jinsi ya kukiseti kwa imekaa kama U60. Unaweza ukaweka biti zaidi ya moja, yani ukazichanganya zote zikalia kwa pamoja zikatengeneza biti moja. Hapa ni break variation. Ukishaweka biti Variation mbalimbali ndio hapa. Alafu sehemu nyingine hii inaitwa variations. Pia hii ni variations, zinafanya kazi kama hizi za break variations. Hizi za break variations inamaanisha unaweka kwa chini huku kwenye mguu. Umesikia? Ni kama FS tu, inamaanisha hii biti utakaochagua hapa unaweza ukaivari ikasikika biti nne tofauti. Kwa hiyo unakuwa unabadilisha badilisha biti hiyo hiyo moja, ndio variations. Alafu hii unayoiona hapa ndio inaitwa manual balance. Hii ni kwa ajili ya kuseti ngazi ya juu na ya chini zisikike level ipi. Umeona hapo ngazi ya chini inasikika kuliko ya juu. Ya juu mkienda hivi ukiweka katikati ndio zinasikika zote sawa. Hapa ndio manual balance. Alafu tunaendelea na sehemu nyingine. Hapa kuna sehemu imeandikwa tune. Hii ni kwa ajili ya hii hapa keyboard, hii ngazi ya juu hii. Ngazi ya juu ya solo hii. Sasa huyu solo sauti zake ndio hizi hapa. Ukitaka alie lazima hizi huyu muweke huku, alafu kuna sehemu hapa uje umwashe. Inaitwa solo. Hapa kuna sehemu inaitwa solo to pedal. Ukiibonyeza hivi inamaanisha kinanda kinakuwa kinalia kwa upande wa chini. Hapa sauti hii solo to hapa inamaanisha hii solo inakuwa inalia kwa ngazi ya juu. Alafu hii solo to pedal inamaanisha hii sauti za solo hizi zinakuja kulia kwenye pedal chini. Alafu kuna foot switch. Foot switch ni kuna glide ile ambayo unapiga sauti inakuwa kama kinanda kina transpose. Kama vile kinajitranspose half tone moja, ndio huyo hapa. Alafu huyo anaitwa upper damper. Alafu huyo anaitwa rhythm stop, inamaanisha rhythm baada ya kuikatishia kwa juu unakatishia kwa chini. Umeona kama hapo nimekatishia kwa chini. Yeah. Kwa hiyo hapo nahisi umenielewa. Alafu huyu ni reverb. Huyu ni reverb huyu, jinsi ya kuseti kinanda kisikike kiko sehemu gani. Alafu hapa kuna normal, upper and lower flute response fast, kuna orchestra response, kuna hapa sustain. Jinsi ya kukiwekea kinanda sustain kwa juu lazima uiwashe ndio sustain iwepo. Usimuona kama hapo. Hapo inasikika sustain imezidi, kwa hiyo ni hapa. Huyu lazima awe amewaka huyu. Alafu hapa kuna lower sustain. Lazima uje umbalance naye. Umeona eh? Hapo amezidi, unamrudisha hivi. Kuna pedo nazo. Umeona eh? Kwa hiyo lazima nazo uje ubalance pedo yake hapa, hiyo sustain isizidi sana. Kuna hapa fruit responses, percussive decay, zile sauti zenye asili ya ngoma ngoma. Hapa fruit percussive decay ndio unazokuja kuziwashia hapa. Ehe. Baada ya hapo tunahamia upande wa huku. Hapa kuna sehemu imeandikwa Celeste. Hizi ni effect sasa. Hapa tunadili na effect kama zile za kwenye FS 30 na vinginevyo. Kuna Celeste, Symphonic nini, kule ndio vinakuaga hivyo. Sasa hapa ni tofauti kidogo. Huku kuna chorus, kuna tremolo, kuna lower orchestra, kuna lower flute, kuna upper orchestra, kuna upper flute, kuna Celeste, kuna pedal, kuna lower orchestra, kuna lower flute na kuna upper orchestra na upper flute. Upper flute. Kwa hiyo upper flute ili uziwekee effect lazima uziwashe hapa. Upper flute ndio hizo hapo.
Hizi. Baada ya hapo nahisi umeelewa sasa. Nataka tutengeneze sauti nzuri, nikwambie tumechanganyaje kwa sababu kinanda hiki hakisevu. Kwa hiyo unatakiwa ujifunze jinsi ya kutengeneza sauti, ukija hupati tabu jinsi ya kutengeneza sauti. Tumeshakichambua kila kitu kilichopo kwenye kinanda hiki. Sasa tunatakiwa tutengeneze sauti. Okay, karibu tutengeneze sauti.